Tumeona, unajua, kwa sababu uongozi unakaa unaangalia nini kwanza tunataka tulete, kwa sababu tunakaa kama team. Kwa hivyo tunakaa tunasikiliza, tunaona kwamba sasa tunataka tuwafanye nini, kwa sababu sio kama ipo hiyo mama tu iko na nini, ziko ngoma nyingine nyingi nyingi, lakini sasa tumeamua kwanza na hii ya kwanza ya T-Touch, au sio bwana, ili tuone kwamba mnasemaje, yani nyinyi wenyewe mnasikiliza, alafu baada ya hapo itakuja video. Baada ya video tutazindua tena nyingine, tutakuwa tunakwenda kwa mpangilio, tumejipangilia mipangilio mizuri tu.
Na tunamfikiria director gani wa kufanya naye video ili video yetu iwe kimataifa zaidi, hata press ifike.
Video kwa sasa ni mapema kukwambia itakuwa na nani, kwa sababu bado tuko kwenye makubaliano ya tuko kwenye mazungumzo. Baada ya hapo tutakuja rasmi, tutawaelezea lini tutazindua video na vitu vingine vitafuata.
Brother pale kasema kwamba Fany atakuwa ni msanii tu ambaye atatambulishwa zaidi Zanzibar na hatakuwa akivuka mipaka zaidi ya kazi zake kuvuka mipaka
Hapana, yaani tunachozungumza kwamba hapa ni kitovu, kwa maana kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo tunaamini kwamba kuna vipaji vingi vingi vingi, lakini havipati nafasi ya kusikilizwa kwa sababu watu wengi hawapendi kusupport music ya Zanzibar kwa sababu tofauti tofauti. Kwa hivyo sisi tumejitoa kama Dream Space Entertainment kuamua sasa sisi tupo kwenu, mnasemaje? Tunaanza na msanii Fany, umeelewa? Baadaye tutakuja na vitu vingine vingine. Hii inakuwa kama ni sample, mtaona nyinyi vipi tunaweza tukafanyikia vitu kama hivi.
Kwa hivyo tutambue kwamba kwanza tunashukuru kwa kipaumbele ambacho umetoa Dream Sports kwamba mtaanza nyumbani na wasanii watakuwa wanatambulishwa nyumbani baada ya kuvuka mipaka. Watu wengi ambao wana uwezo wa kuwekeza kwenye muziki wa nyumbani ambao huko wanajua, nyinyi mmeona kitu gani mkadhani kwamba mkiwekeza pesa yenu mambo yanaweza kwenda sawa?
Yes, hello. Eh, vipi?
Unajua mimi nina feeling ya music.
Alaikum salam, habari?
Alafu kama mtakuwa mna history, mimi pia hapo nyuma nishai kuwa kwenye tasnia ya sanaa hizi za music before nilikuwa
Yes, maneno baba. Nakusikiza.
Uko rapa mwimbaji?
kama nilikuwa mwimbaji zamani, nilikuwa kama kuna kundi mnakumbuka, nilikuwa niko mimi Kjam pamoja na Rama Q.
Ngoja nitakupigia.
Labda unaweza kuendelea kutuambia nini ambacho umekiona mbali ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu walikuwa ubunifu wako kwenye uimbaji. Nini ambacho umeona mnadhani kwamba baada ya kuwekeza pesa yenu chochote kinaweza ikawa au game ya muziki wa Zanzibar unaweza ukawa?
No, sisi hatuangalii sana pesa, tunaangalia sana hichi ili zao ambalo tutaliamsha, kwa sababu sisi tuna uchungu kwamba kwa nini vipaji vinakuja na kuondoka, kwa sababu wasanii wengi wamekuja Zanzibar wakapata nafasi, lakini nafasi wameshindwa kuitumia vizuri. Baadaye wanataka kwenda mbio, wanaharakia kukimbilia sehemu ambayo wataendelea kufa. Unaona, unakuta wanapotea kwa sababu wanakosa ile hamasa ya kutoka kwao, kwa sababu sisi tuna tabia Zanzibar kwamba cha kwetu tunakithamini na tunakisupport. Kwa hivyo sisi tumekuja ili kipate nguvu, na nguvu tunayo. Umeelewa? Kwa hiyo tunajaribu kuwekeza katika music ili Zanzibar sasa ije na vitu tofauti, ije na mziki mkubwa ambao utakuwa una nguvu ya kuvuka.